Namshukuru Mungu mpaka sasa tunaendelea vizuri, na pia ninawashukuru wale wote ambao wameona kile ambacho kinafanyika kupitia mikono yangu na taasisi ya Nitetee Foundation, na hakika ninasema huwezi kuzuia mafuriko kwa mikono. Kama kuna ambao hawaoni, kuna ambao wanaona. Kama kuna ambao hawasikii, kuna ambao wanasikia. Kama kuna ambao hawaongei kwa kile ambacho kinafanyika kupitia mkurugenzi mimi Dr. Flora Lauwo, kuna ambao wanasikia na wanaona na wanatembea pia kuangalia kile ambacho kinafanyika. Siku ya leo ninamshukuru Mungu, niko mbele yenu na ni jana nimetoka kupata tuzo yangu nzuri kubwa tena kabisa ya Honorary Doctorate Flora Lauwo ambaye nimepata kule Dodoma, na nimepata tuzo hii nikiwa na wenzangu wengi akiwemo pia Msukuma, Dr. Msukuma, kwa sasa anaitwa Dr. Msukuma. Nimejaribu kuona watu wameongea ongea, lakini kitu kizuri siku zote hakikosi propaganda. Kwa hiyo hivyo mimi nasema havinishtui sana, lakini hata wewe ukijisikia kunipa tuzo nyumbani kwako, nipigie simu asubuhi, niambie jioni nakupa tuzo, nitakuja na nitaiheshimu. Lakini wakati ninajiandaa kupata tuzo yangu kule Dodoma ya Doctor of Philosophy, nilipigiwa simu kutoka kwa taasisi ya Motherhood ambao wao wako Dar es Salaam, wakiniambia kwamba katika wanawake wanaopambana kuhusiana na ukatili wa kijinsia haswa kwa mwanamke, na wewe umekuwa ni moja ya wao. Kwa hiyo tumeandaa event nzuri sana, tamasha kubwa ambalo tutawatambua nyie ambao mnafanya vizuri. Lakini na kweli nilishindwa kujigawa. Kote kote kulikuwa ni kuzuri. Lakini nikamuomba mdogo wangu pamoja na mtoto wangu yuko hapa anaitwa Irene akiwa na Mariam, walikwenda kwenye ile event na waliweza kunipokelea tuzo yangu ambao ndo ametoka kazini bado amevaa uniform, ameweza kupita hotelini, ameniletea tuzo yangu. Ninawashukuru sana Motherhood. Wamenipa tuzo imeandikwa, tuzo hii inakwenda kwa Flora Godwin Lauwo. Jamani, mimi ni dokta bana. Mimi ni daktari tangia mwaka 2018 nilipopata tena tuzo yangu ya Doctorate of Philosophy ambayo nilipewa pia na chuo kikuu kutoka kule Malaysia. Na sasa nimepewa tena nyingine ya doctorate. Kama ingekuwa inafaa kuitwa double doctor, mngeniita double doctor, lakini zote ni doctor doctor. Lakini nashukuru Mungu, hii ni ina utofauti kidogo. Tuzo hii ukiangalia, ni tuzo ambayo imesheheni mambo mazuri sana, lakini kuna watu wakubwa duniani watatu kuna muhuri wake na signature yake, kuna muhuri wake na signature yake, kuna muhuri wake na signature yake. Na aliyetupatia tuzo hizi ni Professor Krishan ambaye yeye ni kutoka kule India. Lakini hapa kuna signature ya mtu mwingine anaitwa Dr. QS Kalu. Lakini kuna ya mwingine anaitwa Lakshan Madhuruziga. Oh my God. Jina la Kihindi kidogo linanitatiza. Lakini ukiangalia kuna vyuo ambavyo vimeshirikishwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, viko 9. Na vyuo hivi ni vyuo vikuu vya nchini huko Ulaya. Kwa hiyo sisi hatutakiwi kuchunguza sana, maanake nimeshaona watu wameanza kuzichunguza kweli. Mimi nawapa tu hongera wale waliopata tuzo hizi kule Dodoma, akiwemo kakaangu Msukuma, anaitwa sasa hivi Dr. Msukuma, amesema jina lake kwa sasa limebadilika. Kuna kitu kimeongezeka kule mbele cha DKT au Diara, Dr. Msukuma. Kwa hiyo nimeishika hii tuzo. Ninawaambia kazi ndo inaanza. Niko na mrembo Mariam. Mariam, umekumbatia nini? Si unipe vyote. Hiyo ni nini?
Hii ni pongezi uliopewa na kwanza inasema, "Hello Flora, you have been a very brave woman. Allow me to give you this today. Tarehe 5 mwezi wa 11 2021, and be a light to the society. Congrats Flora Nitetee from Immaculata Julius Mkodo."
Oh, asante Mama Mkodo. Huyu ni rafiki yangu yuko Dodoma, ametuma hii frame kuja kwangu, na kama mlivyoisikia ni amenipongeza, na pia wengine wako wengi. Gladi, asante. Nawashukuru wale wote.
Glad Foundation. Nakushukuru sana na nawashukuru wale wengine wote, haswa wafanyakazi wenzangu wa taasisi ya Nitetee Foundation. Kuna kadi hapa, hii imetoka wapi?
Hii imetoka kwa mtu anaitwa Sebastian Junior.
Asante Sebastian ambaye ni video kamera wetu. God bless you. Na wengine wote, najua zawadi ziko nyingi, najua pongezi ziko nyingi, haswa watu wamekuwa wakinipigia simu. Nakupenda sana mamangu, napenda sana familia yangu yote, upande wa mume wangu na upande wa wazazi wangu, nasema asanteni sana. Lakini zaidi, hii ni tuzo yangu ya 23. Hii ilikuwa ni 22 kwa sababu nilipata hii kabla ya hii. Kwa hiyo hii ya doctorate na 23. Lakini nimealikwa kwenye event nyingine pia hapa Dar es Salaam, siku ya tarehe 8 ambayo itafanyika Serena. Na nimealikwa kwenye ile event, natamani tena si nikapewe tuzo eh?
Hiyo.
Unatamani?
Sana.
Ah, no, mi naomba tu sasa hivi mnialike, sio lazima mnipe tuzo. Na tuzo zimekuwa ni nyingi japokuwa bado hazijatosha. Kwa hiyo mimi natamani mnialike tu nije nisherekee na niweze pia mimi kutumika kuwagawia wengine tuzo. Kwa hiyo tutakuwa kwenye event nyingine inafanyika tarehe 8 pale Serena na imeandaliwa na World of Africa ambao ndo wamefanya ile event. Nashukuru sana kwa kunialika, lakini pia nina mialiko mingi. Unajua nikwambie kitu? Katika mialiko nilionayo bwana, na mwaliko wa kwenda Italy. Na huu mwaliko nimealikwa kwa sababu ya Nifo Miracle
Chai.
Nifo Miracle chai ambayo ni bidhaa tunayoiuza. Na unajua aliyenialika, kuna dada mmoja anatoka Mwanza eh? Na huyu dada yeye ni Msukuma. Anaifahamu chai yetu, imemsaidia mama yake hapa Tanzania, imemsaidia mjomba wake na imemsaidia yeye mwenyewe. Lakini ameolewa na mzungu. Na huyu mzungu aliyemuoa ni dokta bingwa, daktari bingwa wa mifupa. Lakini mume wake akawa anasumbuliwa sana na mgongo. Sasa ni daktari bingwa wa mifupa, lakini anasumbuliwa na nini? Na mgongo. Ndio ile mganga afanyaje?
Ajigangi.
Kwa hiyo akachukua ile chai yetu makopo 5, akamwambia hii chai, hii kitu inatengenezwa nchini kwetu na inasaidia sana nguvu za kiume. Kwa hiyo sio tu kila, yani sio hata madaktari hawana wanakuwaga na shida pia ya nguvu za kiume. Hata wachungaji, hata maskofu, yoyote tu anakuwa na shida ya nguvu za kiume. Kwa hiyo yule daktari alibugia ile chai, aliambiwa kwa pamoja unakunywa siku 14, alikuwa anakunywa siku 12. Kwa hiyo baada ya makopo 3 kweli nguvu zake zikawa stable, akasahau kama alikuwa anaumwa mgongo. Mke akamuuliza vipi mgongo? Akamwambia hey, sikumbuki kama nilikuwa naumwa mgongo. Akamwambia mimi nilikuwa nileta hii chai pamoja na kwamba inaongeza kweli nguvu zako kwa sababu inaondoa sumu mwilini, lakini lengo langu lilikuwa ni wewe uweze kupona mgongo, kwa sababu nilijua nikikwambia ni dawa madaktari huwa ni wabishi sana. Kwa hiyo akawa amepona mgongo, ndo akamwelezea scenario nzima. Basi akanipigia simu akaniambia tunakualika huku siku utakapokuwa uko tayari tutakualika uje utembee ili aweze kukuona, kwa sababu alifurahia sana bidhaa yako. Hebu niambie Mariam, umejisikiaje dada yako, mama yako, mzalisha product zako ameongeza tuzo?
Yaani sijui nielezeaje furaha yangu. Nadhani unajua jinsi ambavyo nakuwa niko proud sana na wewe.
Najua.
Yaani kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye kwanza tuzo zinakufuataga hivi kwa nini?
Si wanasema mimi mwezi watu wananipa tuzo za upendeleo.
Asubutu, hawajui tu. Yaani hawajui. Yaani labda tu nijaribu kuambia baadhi ya watu ambao labda mnamuona tu Flora. Nashukuru Mungu kwamba nimebahatika kuwa mmoja wa watu ambao nipo karibu na wewe. Nimekuja kugundua kwamba ni mtu ambaye kwanza hauigizi. Yaani ni mtu ambaye hauigizi. Una roho nzuri, una upendo wa kweli, yani una ule upendo kutoka moyoni. Imagine Flora alinipenda kabla hata hajaniona. Tunawasiliana tu kwenye simu. Mimi ni wakala wake, mjue wa bidhaa zake. Alinipenda tu toka tunawasiliana kwenye simu, nikimpigia simu kuna mgonjwa hivi na hivi na hivi na hivi. Basi akatokea tu kunipenda mpaka leo hii niko naye Na ananipenda, anaendelea kunipenda na zaidi. Yaani ni mtu ambaye ni wa kipekee sana na ni tofauti sana na watu wengi. Hana roho ya kichaa.
Kwa sababu unanipenda lazima unimiminie hizo sifa. Lakini ukweli naomba nikwambie tena, kuna wewe, kuna Zai wa Dodoma. Kiukweli mimi nawapenda. Na kingine nimekuwa nikitamani mtoke hapo mlipo msogee. Yaani na mara nyingi kwa sababu nyie mmekuwa mara kwa mara katika na mawakala wengi, lakini ninaangalia ni wakala gani ambaye anaongoza. Wa kwanza anayeongoza kwa kuuza bidhaa zetu ni wewe. Na Zai anakuja nyuma yako, anajaribu kusogea kweli, lakini bado akipiga hatua kama kukufikia, unapiga hatua nyingine mbili mbele. Kwa hiyo ninapenda tu nikwambie, elewa tu kwamba nakupenda. Na naamini kwa jinsi ambavyo unanipigia simu wagonjwa, sijui huyu madamu huyu nimsaidie, unaacha kazi zako unakimbizana, ninaamini kuna siku yawezekana nikakuachia kijiti. Unajua huko duniani kuna kuishi na kuna kufa, na kufa ni lazima. Kuishi ni majaliwa, kufa ni lazima. Kwa hiyo na sio lazima umwachie ndugu yako uliyezaliwa naye kijiti. Unaweza kumwachia mtu yeyote ili mradi tu ana moyo wa kusaidia. Kwa hiyo wapendwa, ninasema tena ninampenda huyu mrembo na alienda kunipokelea tuzo yangu akiwa yeye na binti yangu Irene, mtakwenda kumuona baadaye, nitaongea naye. Na unawaambia nini waliofanya hiki kitu? Na hivi event ilikuwaje?
Event ilikuwa nzuri. Yule dada anaitwa Tina. Yaani ni mtu ambaye alijipanga. Yaani event ilikuwa ni ya kipekee, event nzuri, haichoshi, imechangamka, watu wamechangamka, yani wamechangamka kiustaarabu.
Nasikia walipendeza kweli.
Walipendeza, kitenge kilikuwa kitamu, nikajuta kwa nini hata kuniambia mapema nishone.
Mimi mwenyewe nilikuwa ni walinishtukiza, kwa hiyo sikuwa najua chochote.
Ilikuwa nzuri, nampongeza dada Tina. Aendelee, yani naamini pia hata mwakani atafanya.
Ni mrembo kama mimi.
Mrembo. Lakini akuzidi.
Kwa sababu unanipenda.
Mtu chake jamani.
Okay, tuzo zilikuwaje?
Tuzo zilikuwa nzuri. Na in short kwamba katika tuzo ambazo zilitolewa haukuwa na mpinzani, bali walikupa tuzo ya heshima. Hii ni tuzo ya heshima. Yaani ni ya kumheshimisha, kumshukuru kile kitu anachokifanya. Kufanya kazi ya jamii ni kitu kimoja kigumu sana.
Okay, hebu nikukumbushe tukitoka kwa Tina. Tina, nakushukuru sana, nikukumbushe kitu. Ulinipigia simu kipindi cha nyuma nyuma hapa, ilitokea mtafaruku mkubwa sana kwenye mtandao wa kijamii, ukanipigia simu unalia usiku wa manane. Unajua kwa sababu nilikuwa nimeshaona ni kitu cha kawaida, sikuwa nimeichukulia kihivyo. Ilikuwaje mpaka uanze kulia? Hujawahi kuona mtu anatukana kwenye mtandao?
Kwa jinsi ambavyo nakufahamu, yani niliona ustahili kile kitu. Ni wanakuonea. Nilijisikia vibaya. Unajua watu wengi wameshindwa kukuelewa. Lakini naongea tena kwamba Flora ni mtu wa kipekee. Simsifii kwa sababu niko karibu naye. Yaani ni kitu ambacho niko naye proud muda wote kwa sababu namuelewa jinsi alivyo. Naamini hata wafanyakazi wake wanaomzunguka wanatambua. Ukiona labda kuna mtu ameenda kinyume na yeye, ujue kwamba huyo ana matatizo yake. Lakini ukienda naye sawa, ni mtu ambaye yani
Ngoja nijisemee. Mtazamaji unayeniangalia, mimi ni Flora. Mimi ni mtoto wa 9 kwa babangu na mamangu Mzee Lauo. Na ukweli mimi tangu nimeanza kujua kutafuta hela, mimi nimetafuta hela miaka mingi. Kwanza nilikuwa na saloon, nikatoka saloon nikaanza kuandaa matamasha, nikatoka kwenye kuandaa matamasha, nikawa na vipindi vya Flora Show miaka zaidi ya 13 iliyopita. Lakini pia nikaendelea zaidi kusimamia biashara zangu na vipindi vyangu kwenye TV. Enzi hizo na gari nilikuwa nimeshaendesha, nishabadilisha, nishakuwa na maisha yangu tayari, mimi na mume wangu tunakuwa na miradi yetu. Kwa hiyo sikuja kuendesha gari kama watu ambavyo wanafikiria naendesha gari kwa hela za misaada. Na kingine ambacho natamani mjue pia, mimi nina fungu langu la 10 ambalo natoa kwenye biashara zangu. Na lile fungu la 10 linasaidia pale ambapo mmenichangia na haijatosha. Kwa hiyo naomba muelewe hilo. Kwa hiyo ile mtu alikosa tu nimtukanie nini? Kwa mtu anaweza kukutukana na kichwa kama tumbili, wakati kichwa chako ni kizuri.
Afu yani niwasaidie kitu kimoja.
Hiyo wanaokusema kwamba unategemea pesa za msaada, ai, sisi tunauza.
Waambie.
Bidhaa zetu zinatembea na bidhaa zetu zinafanya kazi. Natamani kwamba ningewafungulia hata simu yangu muone shuhuda za watu. Najua hatuposti sana shuhuda.
Walisema tunatengeneza shuhuda, lakini ukweli tungekuwa tunaposti shuhuda watu wangeshangaa. Kuna watu wanapona. Kuna mtu aliniambia natamani kujipiga picha maumbile yangu, sikuwahi kujua kama nitarudi tena mimi kufanya tendo la ndoa. Nikamwambia wala usijipige picha na kuamini. Kwa hiyo ni wengi haswa ambao unajua sisi tunauza zaidi ughaibuni kuliko hapa Tanzania.
Sana, sana.
Na watu wa ughaibuni wanampigia mtu simu, nitafute huyu akupe hiyo bidhaa ni nzuri. Imagine.
Leo tu nimetoka kupigiwa na mteja ambaye yeye yuko Oman. Amenipa namba ya ndugu yake ambaye yuko huko Tanzania. Akaniambia naomba mpatie bidhaa hizi na hizi na hizi na ndugu yangu anaumwa. Mimi hizo bidhaa zimenisaidia sana.
Angalia, nabii.
Yaani napigiwa simu mpaka muda mwingine naangalia nasema nimechoka, lakini nasema tu ngoja nipokelee watu, kwa sababu siwezi nikamwacha mtu anaumia wakati ninacho kitu ambacho naweza nikampa kikamsaidia. Kuna baadhi ya watu wengine wanachukua bidhaa kwa ajili ya kujaribu kwamba labda ngoja tuone zitanisaidia, lakini ujue lazima atanirudia. Anakwambia nilikuwa najaribu tu, lakini sasa hivi nimeona zinanisaidia, nipe tena dada.
Hebu kumbusha namba yako.
Namba yangu ni 0714653149 kwa watu wa Tigo, na namba ya Vodacom ni 0763994807.
Nakushukuru sana. Unaitwa nani?
Naitwa Mariam Zuberi Chipile.
Huyu anaitwa Mariam Chipile. Mimi namuita yani jeshi la mtu mmoja ndani ya Nifo Product, kwa sababu nina mawakala Arusha, Mbeya, Iringa, Morogoro, Makambako, Oman, Marekani, Kenya, kule Nairobi, Mombasa, mawakala na mwingine tumempata wa Rwanda, tumepata wa Burundi, tumepata wa Kongo. Kwa hiyo sasa hivi bidhaa zetu zinazidi kwenda, na pia tunaye wakala Sona ataanza kuuza, yeye anatoka Malawi, na wengi wanaouza ni wale waliotumia. Hata wewe nakumbuka nani alitumia ukaanza kuwa wakala?
Mimi nilianza kuwa wakala, mtoto wangu alikuwa anasumbua kula. Iran, unaongeaga naye? Iran alikuwa anasumbua sana kula. Nishahangaika kununua dawa zile za kuongeza hamu ya kula, mpaka kuna dawa nyingine sijui nimenunua dawa shilingi 70,000 kwa ajili tu ya kumuongezea hamu ya kula. Lakini kwa sababu mimi ni mtu ambaye nakufuatilia siku nyingi, yani kabla hata toka naingia Instagram, toka nasoma vile nakumbukaga ulikuwa ni Channel 10 kama sikosei, ulikuwa unatangaza kile kipindi cha watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Kuna ka clip kamoja nakakumbukaga, kuna dada mmoja ulimfuataga huko machokoloni kabisa, alikuwa ni mlemavu, ukambeba. Yaani ile naikumbuka kwa mbali, lakini najua unaijua. Ukambeba ukamuingiza kwenye gari, ukampeleka hospitali, sijui nini. Yaani zamani sana ile.
Alafu alifariki?
Sikumbuki sana kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu sana. Lakini sidhani kama atakupo mpaka sasa hivi. Sababu ni alikuwa anaumwa sana.
Alikuwa hana nundu usoni?
Unajua ilikuwa 2000 na ngapi? Ilikuwa 2000 na kama sio na 8 na 9, kitu kama hicho. Nilikuwa niko sekondari.
Lakini sasa hivi umeshakuwa mama, umeolewa, una mtoto wako, unafanya kazi yako, bado niko hivi hivi.
Bado uko hivi.
Niko hivi kwa sababu natumia hebo. Niko hivi kwa sababu natumia vitu ambavyo ni vya asili kwenye uso wangu. Niko hivi kwa sababu sili mafuta. Niko hivi kwa sababu sipendi unene. Niko hivi sifanyi mazoezi. Lakini nikiongezeka kilo 2 tu nakunywa slimming chap chap zinapondoka. Kwa hiyo mimi niko hivi kwa sababu naupenda mwili wangu na utumikia mwili wangu. Shukrani. Unawaambia nini wateja wako?
Sibi nawaambia story ya unga.
Haya mama, waambie.
Unga wa uji. Baada ya kuona ulivyoanza kwa sababu bidhaa yako ya kwanza ilikuwa ambayo naikumbuka ni Miracle uji. Nikaona unausifia ule unga wa uji. Magu alikuwa hapendi kula, akaanza kula. Nikauangalia nikasema ngoja niagize unga. Nikampigia wakala mmoja, nikaona ananichenga chenga.
Yaani akudumii kwa haraka.
Nilichokifanya nikaambia baba mtoto wangu, nikaambia Sina hela lakini natafuta hela, nataka niwe wakala. Nikakupigia kwanza, nimekutafuta sana DM Insta.
DM. Sisomagi.
Ukaja ukanipa namba yako, nikakutafuta wapi WhatsApp. Nao nikaona ulikuwa uko bize bize sana, siku nikakupigia simu. Ukanipa namba ya binti wa ofisini, alikuwa ni Eliza. Eliza.
Mwanangu ambaye yuko chuo sasa.
Nikaongea naye Eliza. Eliza akaniambia tuma kiasi fulani, nikatuma. Na majina yako na namba yako sehemu ulipo, nikafungiwa mzigo wangu wa Nifo Miracle uji, katoni yangu, nikaja nayo nyumbani. Kitu cha kwanza nilichoanza ni kumpa mtoto wangu. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu alikuwa akiamka, nilikuwa bado namnyonyesha. Akiamka, mama, nataka kula.
Na alikuwa hapendi kula.
Alikuwa hapendi kula kabisa.
Ulianza na shilingi ngapi?
Nilianza na ilikuwa ni 240,000.
240,000. Sasa hivi una shilingi ngapi? Siri yetu. Ana kiwanja na ameanza kujenga, nampenda sana. Kwa hiyo yote kwa yote naomba uende kwenye page yake ya Instagram, nenda kaandike chipile_Mariam. Utampata na utaona shuhuda nyingi sana. Kwenye page yake kuna shuhuda nyingi sana. Lakini pia unaweza kwenda kwenye page zetu nyingine, kuna Zai pia anatumia Flora Fans. Flora?
Ni Flora Nitetee Team.
Okay. Flora Nitetee Team. Kwa hiyo ukiingia kwenye page ya Zai utaona mambo mengi pia pale, amekuwa akisaidiana na sisi, lakini pia nenda kwenye page zetu za Nifo Product _TZ na pia kwenye page nyingine utatuona zaidi. Na kwenda kuongea na Irene binti yangu ambaye amekuwa karibu yangu sana, na tatizo la mimi kutukanwa juzi lilimletea shida kidogo kwa sababu alikuwa anafanya mitihani, hayuko hapa. Amekwambia alifanyaje?
Alikuwa analia. Mpaka alidelete account yake ya Instagram. Hakutaka tena kuendelea kuona unatukana.
My dear, ukiogopa kutukanwa wewe sio jasiri. Mimi ni jasiri. Nasema hizi tuzo bado hazijatosha. Kuna watu bado wananiona na wanatamani kunipa walioko nje ya nchi. Najua nikienda Italy nitarudi na tuzo nyingine. Siku nikienda tena Oman nitarudi na nyingine. Nikienda si wapi nitarudi. Mimi ni mpaka nihakikishe nimekamilisha jina langu kama la Mama Teresa wa Tanzania. Naomba Mungu tu aendelee kunishika mkono na kunionyesha njia. Yale yaliyotokea mimi nawaambia stay tuned. Irene yeye anasoma hapa Dar es Salaam, atatuambia anasoma wapi, anasomea nini. Lakini mimi nikiwaza tu kwamba leo halali nyumbani, jamani napataga pressure mwenzenu, mimi sijui nitazoea lini. Kuna Irene, kuna Elizabeth ambaye yuko UDOM, lakini hawa watoto wananipa pressure. Naomba tu niseme ukweli leo, kwa sababu ni watoto ambao nimewalea na ni watoto ambao sikuwazoesha kushika simu. Yaani mpaka amekuja chuoni ndo ameanza kushika simu. Kwa hiyo kidogo kinanipaga ka pressure hivi, najiuliza, Mungu, wale watoto wangu watakuwa salama? Lakini naamini wako salama kwa sababu ya malezi mazuri ambayo nimewapatia mimi mama yao. We mrembo, haya, hebu niambie kilichokuwa kinataka kukuliza hivi majuzi ni nini?
Yes.
Kilikuwa kinataka kukuliza au kilikuliza?
Kiliniumiza, kiliniuliza.
Kilikuumiza na ulilia. Nini ilikuwa?
Rafiki zangu walinifuata. Nilikuwa nasoma, tulikuwa na mitihani. Wakaniambia, Irene, mamako anatukanwa huko. Sasa mimi nikajua sijui nini nini. Nikamwambia wapi, ndo akanionyesha.
Hukusikia labda kafumaniwa hivi? Sio tabia ya mama yako.
Niliogopa. Lakini sasa nikauliza sasa ametukana nini? Sasa mimi moja kwa moja tu nikajua itakuwa ni hizo hizo kazi za Nitetee. Nikasema mbona watoto wanasemaga? Lakini sasa nilivyosoma ile ilikuwa too much. Too much, afu ni uongo ambao ni uongo mbaya.
Uongo mbaya, alafu uongo unaoumiza, uongo unaokatisha tamaa, then ukafanyaje?
Niliumia, yani niliumia sana. Mimi nilichokifanya nilisoma tu ile ya kwanza iliyokuwa imeandikwa pale, sijui kwamba sijui ameachwa sijui na watoto na mama.
Wanaingizaje mambo ya familia yetu kwenye mitandao ya kijamii wakati mimi sijasema?
Hapo sasa ni kwanza ni kitu cha uongo. Nikashangaa miaka 4, miaka gani hiyo 4? Nikaumia, ni sikutaka kuendelea tena. Nilichofanya mimi nikadelete Instagram, Nikaumia, sikutaka
Okay, wakati umemaliza kidato cha 4 ulikaa nyumbani muda. Na wakati umemaliza kidato cha 6 kabla hujaenda chuo ulikaa pia nyumbani muda. Wewe ndio ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nyumbani holidays zote tuseme, ukiachana na ile kumaliza sijui form 4, kumaliza sijui kidato cha 6. Holidays zote mimi na yule mdogo wangu Eliza tulikuwa tunapokea simu za Nitetee, michango ya watu, tunashukuru ambao wametuma kidogo kikubwa. Tunaandika feedback leo imepatikana shilingi ngapi, kama zinapostiwa hivyo. Tunaangalia michango ya wagonjwa kama tunaigawanyisha hii ya mgonjwa huyu, ya mgonjwa huyu, ya mgonjwa huyu. Hivyo, lakini simu zote za Nitetee.
Kwa kipindi chote ambacho umekuwa ukipokea simu na umekuwa ukikusanya hela za wagonjwa, kuna wakati nimewahi kutoa hela kwenye hiyo simu nikaingiza kwenye akaunti yangu?
Hamna, hapana. Kwanza yani hata kama hivyo, kwa gani hutaki hata kusikia, hata tukisema mimi hii simu ina hela, yani hutaki kusikia.
Okay, Irene, yote yaliyotukanwa, yaliyosema wetu pakule. Umeniandikia ujumbe mzuri sana kwenye ukurasa wako wa Instagram. Ukiniambia nini?
Nimefurahi. Nimefurahi. Nilikuwa na congratulate kwa kupata doctorate ya pili. Ile ya kwanza, ile ya niko after form 4 ile 2018, ile ya Tanzania, lakini hapa mimi naona ndo kubwa, yani ndo kubwa sana kwa sababu ukiangalia kwenye zile stamps za ambazo vyuo ambavyo vimeandikwa pale, watu walioandikwa pale ni wakubwa, afu ni nchi nyingi. Nyingi sana. Kwa mimi ndio hiyo naiona nini kubwa kwa sababu yani like imejulikana duniani apart from ile iliyokuwa tunajulikana Tanzania.
Kwa hiyo naitwa double doctor.
Yes.
Mi bado tu nitaitwa Doctor bana Irene. Lakini nikwambie kitu, ambao hawaniamini, ambao wanaona Flora ni mwizi, waendelee kuona hivyo hivyo, lakini Mungu anaendelea kufanya nini? Kufungua njia. Soon as possible naenda kuwa pro.
Si ndio yenyewe hiyo doctor?
Hii ni doctorate.
Si ndio inapatikana
In humanity, philosophy, si ndio? Kuna nyingine baada ya hizi ambayo ni profesa, na nitakuwa.
Yes.
Nitafanyaje?
Nitakuwa.
Okay, hii ni tuzo ambayo ulipokea wewe na nani?
Damari Mchipile.
Ilikuwaje event?
Event ilikuwa ni nzuri, ilihudhuriwa na wanawake wengi, wanawake wengi sana sana, ambao walikuwa alianzisha event hiyo. Walikuwa alianzisha, lakini alianzisha mwaka yani 10 years, miaka 10 iliyopita. Lakini mpaka sasa hivi ni wanawake zaidi ya 1000. Kwa hiyo sema hawakuhudhuria wote kwa sababu ni Tanzania nzima. Kwa hiyo walihudhuria wachache waliopo Dar na mikoa ya karibu na Dar.
Ulijifunza nini kutoka kwa yule dada ambaye ndio mwenyekiti wao?
Yule Madam Tina, ni kikubwa nilichojifunza ni kwamba kukata tamaa, yani kama usikate tamaa, alafu unatakiwa kuwa na spirit ya uongozi kwenye kila kitu. Spirit ya uongozi, kufanya kazi kwa bidii na creativity katika kile unachokifanya. Unatakiwa mbunifu, mvumilivu, hard working.
Nashukuru sana Tina, nashukuru sana kina mama wa Motherhood, nawashukuru sana wote. Hata kama kuna wakati ulinichukia, mimi naomba unisamehe ili uendelee kunifungulia milango. Jamani, tuzo bado hazijatosha. Nasema hazijatosha. Naomba tena hata wewe ambaye unanitizama, nenda dukani, kaweke jina la familia yako hapa chini, andika tunamtunuku Dr. Flora tuzo hii kwa kazi za jamii anazofanya. We nipe tu. Bado kabati liko empty. Zimekuwa 23 lakini bado nasema bado. Nina tuzo za hivi 22, no 21, lakini nina vyeti vya doctorate in humanity, philosophy viwili. Kwa hiyo ninatamani hizi zikifika hata 40, alafu doctorate ikaishia hapo, sasa nikapewa kingine cha profesa, ili pia watu waweze kuona kwamba kuna watu wako mbali wanaona. We uliyeko ndani kama haumkubali nabii wako, kuna ambao wako mbali wanaona. Mimi nimetoka Mwanza, nimekuwa nikipewa tuzo nyingi sana sana Dar es Salaam. Lakini pia Mwanza ninazo tuzo nilipewa na kanisa la Pentecostal, nina tuzo nilipewa na wafanyakazi na bodi na watu wote wa Nitetee Foundation. Lakini pia nina tuzo nyingine ambayo nilipewa Mwanza na nina certificate Zaidi ya 30 ambazo nimepewa Mwanza kutoka taasisi tofauti tofauti, ikiwepo taasisi ya uchangiaji na uhamasishaji wa damu. Na nina tuzo nyingine nilipata kutoka kwa mkuu wa mkoa wetu wa Mwanza, kipindi kile alikuwa ni Mongella, alinipa tuzo pia kwa ajili ya kuhamasisha vijana kuchangia damu. Kwa hiyo nina tuzo nyingine pia nilipewa kutoka The Desk and Chair Foundation ambao nimekuwa nifanya nao kazi kwa karibu sana. Kwa hiyo nina tuzo nyingi. Kwa hiyo nasema hazijatosha. Hazijatosha. Tunaendelea na ndio kazi inafanyaje?
Inaanza.
Inaanza. Basi sina la ziada zaidi, naomba niwashukuru na nawashukuru sana wote mnaonialika. Nina event nyingine nimealikwa tena Dodoma. Kwa hiyo ninawashukuru wote ambao mnaona kwamba mimi bado ninafaa. Lakini kabla sijaondoka, mimi nafanya sana kazi na mtandao wa kijamii, nafanya sana kazi na media. Lakini hebu tujaribu kuangalia, natamani tuanze kufanya research. Kuna watu wanafanya vizuri hata kuzidi mimi, lakini hawajulikani. Kwa hiyo natamani serikali, Wizara ya Afya kupitia hizo taasisi hizo wachunguze kupitia maafisa ustawi wa jamii, waanze kufuatilia watu wanaofanya vizuri. Kuna watu wanahitaji au wanastahili pia kupewa hizi trophy, lakini wanafikikaje? Wanafikiwa vipi? Kwa mfano kama Msukuma, Dr. Msukuma ambaye ni mbunge, yawezekana alikuwa anatakiwa kupewa hata kabla hajawa mbunge, lakini yawezekana alikuwa hajaonekana. Kwa hiyo ninaamini kwamba mimi, wewe tutapaza sauti. Ukiona mtu anafanya vizuri kwa mtaani, mpazie sauti kwa niaba aweze kuonekana. Ulikuwa nami Dr. Flora Lauwo, double doctor. Hai. Dr. Flora Lauwo nikiwa na watoto wangu Irene pamoja na Mariam Chipile. Wewe unaitwa nani mama?
Irene Nyala.
Unaitwa Irene Nyala? Unasomea nini?
Accountants.
Aha, mwaka wangapi?
Wa pili.
Chuo gani?
Tanzania Institute of Accountants.
Kule kuna madams, kuna saa, kuna sijui kina nani wale walimu wako. Yupi kidogo unaona kama anaingia kwenye line yako, yani anayewafundisha vizuri zaidi ambaye unamuelewa ni nani?
Mr. Mpogolo.
Mr. Mpogolo. Yeye anafundisha nini?
Mathematics.
Mathematics. Najua unapenda hesabu na nimeshakufundisha biashara. Big up nyingi sana. Wasalimie sana wanafunzi wenzio, waambie nawapenda sana, waambie wasome kwa bidii. Siku hizi hakuna failure, si ndio?
Yes.
Unamwambia nini Mariam?
Da Mariam. Nampenda sana kwa sababu anakupenda sana.
Yeyote anayenipenda una?
Nampenda.
Hai. Okay, basi tutakutana na mengine. Tuko Dar es Salaam na tarehe 8 tutakwenda kwenye event ya World of, ambayo kirefu chake ni World of Africa. Thank you. Tukutane tena kwenye mengine yajayo.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.